Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, nimeona watu wakisema ati Deborah mwenye amekufa, huyu mwenye mnaona hapa, ati maybe alikuwa na mashida akipelekwa hiyo shule. But guys, huyo mtoto kwa nini mnajaribu kutetea shule? Kwa sababu mnatetea shule, why is it that hiyo shule imefungwa? Mbona as we speak right now shule yenyewe imefungwa juu ya mtoto tu mmoja? Nyinyi wenye mnatetea shule mkisema ati huyo mtoto vile anakaa hii health yake ni kama alipelekangwa hiyo shule akiwa mgonjwa. Niwaulize, ni mzazi mgani anaweza peleka mtoto wake shule akiwa mgonjwa? Eti mnasema mnajaribu kudefend shule mkisema huyo mtoto alikuanga na health issues akiwa Kenya. Yaani wazazi wamempoteza mtoto wao, alafu nyinyi mnakuja kudefend shule mkitetea shule. Na mkumbuke watoto wenu pia wako shule. You don't know about your tomorrow. Hata wenye wako day school ni mara ngapi tunasikia mtoto alikuwa anatoka kwa gari akaanguka akakufa. Eh? Wale wa day school. My friend, wacheni kukua hivyo. Mtu akipoteza mtoto tuambiwe. Mimi hata ile maswali yenye nataka kutoka kwa Moi Nyambohanse Girls High School ni mtu aniambie Deborah anakuanga na ugonjwa fulani. Okay, Deborah alitapika na akaenda kulala. Deborah alisema anaumwa na kichwa. Deborah alisema anaumwa na kichwa na tumbo. Alikuwa na malaria. Lakini hamtakuja hapa kuniambia ati mtoto alikuwa vizuri akaenda kulala akapatikana kama amekufa. And then to make the matter worse, munajua tu vizuri Moi Nyambohanse Girls High School, munajua tu mtoto vizuri alienda kulala na akakufia kwa dormitory, na nyinyi mnadanganya alikufia kwa hospitali na watoto walimuona akiwa maiti. Mtoto wenyewe alifanya nini? Simwambie mamake at least atulie, ambieni babake. Muliona vile mamake alisikia hizo breaking news, yeye alifaint na akapelekwa hospitali. Babake munaona vile anaongea akilia hata hana nguvu. Mzazi anaweza peleka mtoto aje akiwa mgonjwa. Ni kwa nini mnajaribu kuongea vitu zingine hata hazieleweki? Vitu hazina mwelekeo, hazina nyuma wala mbele. Watu wanaumia. Nikikupelekea shule mtoto wangu, kama nimeona hawezani na day school, nikakupelekea mtoto shule boarding, wewe kama mwalimu, wewe kama matron, angalia mtoto. Kwanza matron anafaa saa hii kukua jela saa hii. Saa hii matron wa Moi Nyambohanse Girls High School anafaa kuwa kwa sela akielezea what really transpired to this. Huh? Na nyinyi shule, hata kama ni day school, mimi sitaongelelea boarding school, naongelelea both boarding na day school. Mtoto akikwambia anasikia wapi, tafadhali siku hizi kumekuwa kubaya. Ukisikia hata kama ni mtoto anaumwa na kichwa, usipe huyo mtoto mara moja ati painkiller. Let that kid go to the parents. Yes, sasa nasikia walimu wengine wanaambia watoto ati mnajifanya ndio muende nyumbani. Mtoto anakwambia anaumwa na tumbo. Instead of you giving mtoto madawa, ati kuna shule zingine zinajifanyanga ziko na chemistry zao huko shule, wapelekangi watoto hospitali. Yaani mtoto anakwambia naumwa na tumbo. We unasema wachana na hawa watoto, nimewazoea mimi. Anataka tu starehe, anataka tu kwenda nyumbani, hataenda. Let that my friend, kama ni mimi ningekuwa na mtoto shule, mtoto wangu akwambie, wachani niwaambie mimi nakuanga mudeadly. Mimi mtoto wangu akwambie anasikia kichwa ama tumbo ama wapi, mtoto wangu usimpe dawa. Sijui ni dawa gani mnapeana shule. Call me. Nikipeleka mtoto shule niliandika namba hapo, namba ya parent, kama ni guardian, kama ni father, nikaulizwa ya mother, kama ni sister, kama kuna ya uncle, kama kuna auntie ama cousin. Ukinipigia simu unikose, pia babake ako na simu, mupigie namba yake iko hapo. Sio mambo na kupea mtoto wangu mapanado mara moja na ujui anagojenka nini. Na maybe hata huyo mtoto ndio niko na yeye peke yake.
Tuma mtoto wangu nyumbani ama unipigie simu niambie nikuje shule kuna emergency. Ati mnagojea mtoto mpaka mnaona mtoto anakwambia alikuwa anaumwa na tumbo. Kwanza nyinyi mashule boarding mnapikia watoto mashule machakula zenye zimeharibika. Watoto wanakula chakula zenye zimeharibika, badala mkule chakula tu, mupige tu chakula mzuri na mmelipwa mapesa mingi. Uchoyo. Hizi shule hizi. Kuna shule moja tutakuja kuwafunza adabu. It will be a lesson to all Kenyan school. I'm telling you the truth. Msipochunga. I'm a content creator, I'm a journalist, and what I've been recording, I have the record. Ukiniambia nitoe mtoto mwenye alianguka akalazimishwa kukimbia, mwenye alikufanga, nitakutolea. Ukiniambia nikutolee huyu mtoto mwenye ati alipatikana kwa forest kama amekufa na ni school bus ilimshukisha, nitakutolea. I have all evidence. Ukiniambia wale watoto wenye walichomeka pale shule, ilikuwa inaitwa aje ile shule? Nitakutolea. So kuna shule moja itakuja kuwafunza lesson all of you. Hakuna vile mtoto atakufia shule na upate hata hakuna mtu anaweza peana story vile mtoto alikufa. Matron, ulikuwa wapi? Tuambie watoto, uli notice aje huyo mtoto alikufa? Tuambie nani amekwambia udanganye? Ni principal? Ni deputy principal? Ni nani? Moi Nyambohanse Girls High School. We are waiting for the justice to be done. Like hatutawaacha bure. Right now yani I thank God juu watu walikasirika wakaenda wakavunja vunja kila kitu hiyo shule, na hiyo shule ikafungwa. Just because of that one girl mwenye yani imagine Deborah ako form 4. Na mnamtetea mkisema ati hey, Jesus, who does that? Mtoto wa mtu, kwani ni mende? Ni mende. Si kama hata alipigana na mtoto mwingine, mtu ambaye alipigana na mtoto mwingine wakaumizana, maybe alikuwa na internal bleeding na hivyo ndio alikufa. Huh? Kama aliumwa na nyoka, mtu ambie ni nyoka. There is no way utaniambia mtoto wangu hakuwa anasikia vibaya, alienda tu akalala na akakufa. To make the matter worse, mnatoa mzazi all the way from wapi to wapi, anafika shule, mnamdanganya mtoto ako hospitali. Anafika hospitali, mnamwambia mumepeleka mtoto mochari. Under whose permission mnapeleka mtoto wangu mochari kama sijui? Hey, unajua nyinyi hamunijuangi. Ingekuwa mama Deborah ama baba ya Deborah ama sister. Hey, munge, you could have seen me with my true colors. Afadhali nitoe nguo zote. Na nyinyi mmejifunza tabia mbaya. Ati kila siku sasa mtoto amekufa, amekufa aje? Amekufa. Ati mnasamewa, mnasamewa. For how long are we going to lose our young girls in boarding schools? Ati mtoto alikuwa molested, ati mtoto alifanya nini? Mtoto akikuwa mgonjwa mnasema anajifanya, hata pewa ruhusa aende nyumbani. As if mnakulanga maiti. Moi Nyambohanse Girls High School. We are waiting for you. We want to hear from you. Mtuambie mtoto alifanya nini. Sisi hata hatuna nini, hatuna mambo mengi. Just tell us vile mtoto aliaga. Mtoto alikuwa form 4. Amekuwa hapo from form 1, form 2, form 3, form 4. Anyway guys, allow me to end this video here. See you later. Bye bye.